Ndugu wananchi, leo tunapeleka matrekta yale vijijini. Maelekezo yangu bado kwenye vitu wa vijiji na watendaji wa kata na vijiji kwamba kila kijana apewe heka 2 za kulima. Na leo tunaondoa matrekta kwenda kijijini. Kuanzia tarehe 2 tunaanza kupita kwa kukagua ni kijiji gani hakijatoa maeneo kwa vijana, na hatuna uhaba wa maeneo. Nimeenda kule Mafizi Dororo, tuna hekta za ranchi 33,000. Ukija hapa Mwanarumango tuna heka 1,000. Nimeambiwa kuna eneo lingine liko huku Yombo Rukinga, hapa Kifuru, maeneo ni mengi Mtoto Ngoma. Kwa hiyo tujikite kwenye kilimo. Tukiwa na kilimo kizuri, sisi tunalisha kanda ya mashariki yote. Na sasa hivi sisi Kisarawe ndo tumepewa miradi ya umwagiliaji bilioni 10. Hakuna wilaya yote, ni upendeleo wa kipekee. Mheshimiwa Rais anataka aone kweli Kisarawe ina maeneo ya kulima. Tukisimamia vizuri ile miradi ya kilimo, umwagiliaji irrigation, na watu wakalima vizuri, sisi njaa kwetu ni mwiko. Na mvua sasa hivi unaona tunayo mvua. Mvua tunapata mara 2 kwa mwaka. Tutumie hii nafasi kuwasaidia Wazaramo. Wameanza kuelewa, tunaenda nao vizuri, tuendelee kuwaelimisha. Walikaa hivyo kwa muda mrefu, lakini mtu akilima anaona mafao yake, anauza na nini. Kwa mfano sasa hivi korosho, ufuta, mbaazi, na sisi tumepewa dhamana. Niwaombe tutengeneze teamwork, tujitume. Tunajua mazingira yetu sio mazuri kutokana na miundombinu, lakini nataka niwahakikishie 2026 Mungu akijalia, tayari watu wataanza barabara ile Mwanarumango na hii ya Mzenga tayari. Tuhakikishe lisikwamie njiani tena, halina mafuta. Na nyie sasa mzee Kitenge, sisi tumewaamini.
Sawa.
Hii ni mali ya serikali ya umma.
Sawa sawa.
Sitegemei kitu chochote kiibiwa hapa.
Sawa.
Hakikisheni linapaki vizuri, vitu vilivyo vipya vibaki hivi hivi. Sio tena tuanze kutafutana na polisi. Kwa sababu huko nasikia kuna tabia unakuta kimenyofolewa kinaenda kuuzwa. Kinyofolewa, anaendesha hili nani trekta kila siku unavyolipaki unahakikisha vitu vyako vyo vizuri. Asubuhi kabla ya kuliendesha unakagua,
Sawa sawa.
kwa sababu kitu kikipotea mimi naweza nikakamata kijiji kizima mpaka lipatikane. Unaibaje mali ya rais? Mheshimiwa Rais kaleta trekta, alafu tunamwambia eti trekta limeibiwa tairi. Hivi hata kwanza unamwambiaje rais trekta limeibiwa tairi? Yaani unaanzaje kwanza? Maana wakati kwenye wilaya kuna vyombo vya ulinzi na usalama, kila kata ina polisi kata, lakini kuna halmashauri kuu ya kijiji yenye watu 24. Sasa hao wote kweli wasijue trekta nani kaiba kifaa? Tufanye kazi nzuri, na wewe pia ni sehemu yako ya ajira. Wekeni ratiba vizuri, mwe na ratiba, sio leo leo unalima kwa magoti, kesho huko kwa asifiwe. Kuweni na ratiba, kila mwananchi anajua tukitoka kwa fulani ni kwa fulani, sio pengine unaenda unalima nusu saa kwa mwingine masaa 6, unaambia nilikuwa kwako hujafika shamba. Tuna huku Kisarawe tuna zile nongwa nongwa fulani, tutende haki.
Sawa sawa.
Mimi naamini nyinyi ni watumishi, mmekula kiapo cha uadilifu na mnafanya kazi nzuri sana. Pale pote mnapoona mnahitaji support ya kwetu sisi, pigeni simu masaa 24, msiache. Lengo letu tuwatumikie wananchi, na wale ndio wamemchagua Samia, na Samia ndio ametupa kazi. Sasa ili tumfanyie kazi vizuri, wananchi waendelee kumpenda na chama kilichoko madarakani.